Naam, shukran sana Mashirima. Kwa kweli tunaendeleza na mjadala kuweza kuzungumzia kuhusu masuala ya viwanja hapa nchini Kenya, na katika studio nyingine ambayo niko hapa, niko na wachezaji soka, nipo na wakufunzi wa soka na pia vile vile nipo na watu ambao wameweza kushiriki mbio za riadha na hivi sasa pia wanapigania maslahi ya wanariadha, na pia nipo na wanahabari ambao watakuwa wanatoa kauli zao kuhusiana na safari hiyo ya kufanikisha ujenzi wa viwanja vipya na pia kuweza kupiga msasa baadhi ya viwanja ambao vipo hapa nchini Kenya. Na nitaanza na upande wangu wa pili kuweza kuwatambulisha mmoja baada ya mwingine. Nafikiri wa kwanza kabisa ni Boniface Ambani. Karibu sana katika SemaNaCitizen, ikiwa ndio siku ya kwanza tunafungua mada hii ya leo ya hadi kila siku ya Alhamisi.
Nashukuru kaka.
Na nafikiri kama unakipaza sauti tungeweza kupata kauli ya Boniface Ambani ambaye ni kwa kifupi tu majukumu yako ambayo unayafanya kwa soka hivi sasa ni yapi?
Mimi mwenyewe kwa sasa hivi nadhani mimi ni kocha wa timu ndogo ya FC Leopards, vijana wasiozidi umri wa miaka 20.
Naam.
Hizo ndio shughuli ambazo nashughulisha nazo kwa sasa hivi, kando na maisha yangu mwenyewe.
Naam, na tuko na coach Jabir ambaye ametoka mbali tu sana na timu yake inajulikana kama Takwa ambao amekuja hapa. Karibu sana coach Jabir.
Nimeshukuru sana. Mimi naitwa Jabir Hassan kutoka Isiolo. Nimetoka huko Northern Region na mimi ni kwanza ni coach, instructor wa football saizi. Nimefunza Isiolo, Marsabit, Moyale, Meru na Mandera.
Naam. Bila shaka na nafikiri kwa kina Bobo Yugi hakuhitaji maelezo sana. Bobo Yugi amekuwepo kwa hii soka, anafahamika sana kwa muda mrefu. Karibu sana Bobo Yugi katika studio zetu za SemaNaCitizen.
Asante sana Rashid.
Naam, shukran sana na pia vile vile Bwana Ndegwa ambaye amekuwa akipigania maslahi ya wanariadha. Karibu sana pia vile vile katika SemaNaCitizen.
Nashukuru Bwana Yesu.
Na hapa kuna Vaslin ambaye ni mwanahabari ambaye ni mhariri pia masuala ya michezo. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Mwanahabari mwingine naye ni beki wetu Mwamburi, karibu sana pia vile vile.
Asante Rashidi.
Simon Mulama, karibu sana katika studio za SemaNaCitizen, na pia vile vile dada ambaye ameweza kujikita katika masuala ya taekwondo kuwafunza wengi, Coach Caro, karibu sana pia vile vile.
Asante sana Rashid.
Naam, sana. Tunakwenda moja na hapa niko na mbunge ambaye anahitaji kuweza kutambulishwa, maana tumekuwa naye katika upande ule wa pili. Tunazungumza kuhusu masuala ya viwanja nchini Kenya, na moja kwa moja ni kwamba wananchi wameweza kuwa na matumaini miaka baada ya miaka, lakini matumaini hayajatimia. Unadhani wakati wenu kama wabunge matumaini ya kuwa na viwanja vilivyo na ubora yatatimia?
Yes, naamini kulingana na ile tumeona pale tulikuwa, inafaa sasa tukae pamoja tuangalie namna twaweza kushughulikia mambo ya ujenzi ya viwanja vya mchezo. Naweza waambia Wakenya kwamba ile tuliona pale nje hata Kasarani sio ile, haiko kwa ile hali inafaa iitwe uwanja. Hakuna international tournament unataka organize pale. Hapa Kenya tunayo mahali pa kuchezea na fence, hatuna uwanja au stadium world class ile inaweza host event inafaa. Na kwa ile report inatengenezwa tutaweka pale bungeni, tuwasema lazima tushughulikie mambo ya ujenzi ya world class stadium. Na world class stadium haifai iwe tu mahali pa kucheza na pale mahali pa kukaa, lakini transport system lazima kuwe. Unakumbuka tulipoteza hadhi ya kuhost CHAN hapa, lakini ukiangalia tu kuwa ready, na hatuwezi kuwa ready ikiwa unakaa kama pale vile nilikuwa nasema, na ukitoka kwa uwanja kuna namna unasafiri.
Naam.
Pale tulipokuwa Urusi tukitoka World Cup final, unatoka tu hivi, ungerudi pale uwanjani baada ya dakika 30 haungejua kulikuwa hata event pale, leave alone World Cup, sababu railway system ni ile inachukua watu wote every minute, baada ya dakika moja zinachukua pale.
Naam.
Sasa kwa uwanja wetu au vitu hivi tunaita uwanja, unapata ukitoka iko stampede, ukitoka kuna mahali unaenda, ukitoka iko garbage kila mahali. Sasa chenye tumerecommend pale kulingana na ile nguvu yetu tunayo kama wabunge ni kuchukua hii mambo Jubilee, serikali ya Jubilee ilisema tujenge tano, na tujenge tano ya kwanza tuzibajetie directly kama bunge na zishughulikiwe ziwe za kimataifa, zisaidie mambo ya mchezo. Kwa wakati huu wachezaji wanasumbuka tu, hakuna uwanja.
Hakuna uwanja. Na umeweza kusikia kauli ya Vaslin, pengine nitaweza kupa nafasi ukimsikia mbunge hapo Kaluma anaposema kwamba hata hana nguvu ya kuita viwanja, maana anasema hivi vitu, maana baada ya kwenda Russia nafikiri ameweza kubadilika kwamba anaona kwamba hakuna viwanja. Hii inakupa picha gani kwamba kwa hivi sasa kiongozi ambaye alienda na akajionea anakiri kwamba hatuna viwanja, tuna mahali pa kucheza tu?
Kwangu mimi
Kwanza ni pia nimepata nafasi ya kusafiri kwenda kwa viwanja kaa hivyo world class stadiums, na vile alivyosema hapa Kenya hatuna uwanja, hivi ni training grounds. Ukienda Europe utapata these are local stadiums for villages, penye kila mtu lazima aende akapiga mpira pale jioni starehe ama kuanzisha timu. So kwangu mimi ni kwanza ni hizi tours zimekuwa nyingi sana, wabunge wameenda kule wanajivinjari, ni raha starehe, piga maselfie.
Lakini anasema jivinjari, maana amesema amekuja na ripoti.
Report kila siku zaandikwa, Kenya tushaizoea hii. Report kila siku, wanapotoka lazima waje na report, lazima wakutane watu wachache hivyo wakutane, wajiandikisha hapo vimaneno, wapeleke report. Hakuna report ishawahi kuwa implemented. Wacha tueleze, hata kama kuna report moja, any report that has ever been implemented.
Kaluma, kuna viongozi walikwenda Brazil.
Let me tell you, chenye hajaelewa ni structure ya serikali na vile serikali inafanya.
Naam.
Kazi ya bunge ni kutoa maono, kuweka policy na kuipitisha. Kama itachukuliwa na executive iwe implemented, basi tunaifanyia budget. Ile tabu nimeona kama wakili kwa upande wa spoti ni kwamba inapita hata executive, sababu ukienda kama mahali pa soka wako chini ya FIFA, Federations and Constitution. Sasa kureconcile mambo ya FIFA na executive inakuwa tabu, lakini tuwasema kwa yale reports zilizopo zote, tusiwe watu kwa kila kitu kiongozi anafanya unaona tu mabaya au raha. Acha niseme there is no reason unaenda World Cup kuwatch soccer. In fact, iko better kuitazama kwa televisheni. Tulienda kuangalia namna twaweza kuboresha soka na sports, ujenzi wa uwanja, the necessary transport system, ndiyo stadium iwe na tuwe na uwezo wa kuhost these events. Na inafaa uisome.
Kwa mtazamo wako mbunge, nitakuwa swali moja.
Yeah. Yes.
Ripoti ambayo umeweza kuitayarisha kuweza kuwafahamisha na Wakenya wanaotizama SemaNaCitizen, mnatarajia kuweza kuifikisha bungeni lini?
Yes. Yes. I think
Na yale mapendekezo yenu?
because kulikuwa watu kwa Senate na National Assembly kwa wakati huu clerical teams ina refine report, lakini naona kama by wiki ujao kutakuwa report bungeni, na kama kumekuwa watu wanaenda pale nje fun kutafuta fun, nitahimiza Wakenya waangalie ile report tunakuwa nayo. In fact, tumepropose hata four circuit line ya railway system hapa Nairobi. Tuache hiyo mambo ya SGR na kadhalika. Around each stadium lazima uwe na system inatoa watu kuingia na kutoa watu pale. Now hapo utakuwa unasema unataka kuhost event na usikizwe. Unajua CHAN tulipoteza kwa nini? Hapo ile wakati unasema watu wanaenda kufanya hii kitu Kasarani, wale supervisors wanakuja, unawapeleka pale na sirens na outriders. Unajua hawatakuambia, lakini wanajiuliza kila mtu atakayeenda pale kutazama atakuwa na outrider au la. Sasa kuna supporting facilities, na tuangalie hivi mambo. Nataka kuthibitishia Wakenya kama kumekuwa itilafu au watu tu wanaenda pale kufanya fun, nawaambia hiyo sio maono ya watu walienda Russia.
Ndio umeona tuweza kuleta kama niweze kuja upande wa pili, nafikiri asema leo umeweza kusikia kauli ni kwamba anasema tusichukulie ile pesa iliyotumika kwa kusafiri, lakini tuangalie faida itakayokuja baada ya ripoti yao kuweza kuifikisha bungeni.
Naam. Kweli kabisa.
Je, mnaona kwamba kuna haja muweze kushirikishwa na ili kuweza kufanikisha safari hii ya kuweza kupata suluhisho?
Ni muhimu sana Rashid, asante sana. Ni muhimu sana wabunge ama yeyote yule ambaye atakwenda kwa event kama hizi na kuja ripoti na angalau kujaribu kupatia way forward. Na nafurahia kwamba mheshimiwa anasema kwamba nia kubwa ya kuenda na kurudi ilikuwa ni kutafuta namna ya kuboresha haswa soka hapa nyumbani. Swali langu moja la mwanzo kwamba walipokuwa Russia viwanja vingapi kwa hiyo hicho kiwango vilikuwa kule Russia? Jambo la kwanza. Kama alipata hiyo jibu kwanza, alipata viwanja vingapi huko?
Kila klabu pale Russia iko na uwanja wake, na ni uwanja yenye hadhi kushinda hii kitu unaita Kasarani. Tulienda uwanja wa Lokomotiv Moscow, uwanja wa Dynamo Kiev na zingine, na zile za serikali zilikuwa about 16 na international standard.
Viwanja vilikuwa vingapi?
Kwa kile kitu wanaita uwanja, kila column ya kukalia iko na entrance, kila two rows iko na entrance ya hawezi kuwa na stampede. Ukitaka kujisaidia, there are views everywhere, they are clean systems zinafanya pale.
Sasa sababu yangu kubwa ya kuuliza swali Rashid ilikuwa ni kwamba kama tunataka kuboresha Mchezo hapa nyumbani, tusikimbilie kutengeza viwanja za international standard ama hiyo standard kama hiyo ya FIFA, hiyo ya World Cup, kuweka maparking na nini na nini.
Yes.
Ushaona Europe kufikia sasa kuna project ambayo UEFA waliweka 2004, kufikia sasa viwanja 3000 across, over 3000 across Europe zimekuwa, si kwa country moja kuweka kiwanja ambayo tutahost nayo tournament. Unaona kuna pitches, mini pitches za watoto na wale wanakuwa na wanakuzwa, wanaweza kuwa wakicheza. Asubuhi ukiamka, Rashid, unatoka pale nje una access kiwanja. Manake leo tuko na Kasarani, hata ikiwekwa kwa standard gani, mimi nikitoka nje na kijana wangu wa miaka 8 haizi ingia Kasarani. Unaona, tengeneza mini stadiums. Kwa sababu ya hiyo, kukiwa na uongozi wenye maono kama hayo, kwamba sasa hii Europe wanajivunia kwa timu 8 ambazo ziliweza kufika quarter finals, 6 zilikuwa za Europe, timu ambazo ziliingia semi final na timu ambazo ziliingia finali mbili zote zilikuwa za Europe. Kwa hivyo wanaona matunda ya kutengeneza vitu kama mini pitches, mahali wanaweza anza kudevelop talent polepole, kuikuza na kuanza kuiexpose. Wanajivunia Champions League ya mwaka huu, timu ambazo zilikuwa zile ziliingia semi na finali, zile zilikuwa zinajivunia wachezaji wengi, countries ambazo zilikuwa zinajivunia wachezaji wengi, country kama Croatia, country ya Europe. Umeona? Kwa hivyo tukisema kwamba tutengeneze stadium so that we can host international tournaments, hakuna kuboresha mpira, tunaboresha. Kwa hivyo ukiona nia ya kuboresha mpira, tukue real, anza viwanja vidogo pale Ziwani, Umeme ground, weka surface nzuri, usiangalie sijui choo sijui sita 30,000 ama nini.
Beki Mwamburi, tuanze viwanja vidogo.
Ukiingia Huruma pale Drago weka kiwa, ukiingia California pale Deza, ile surface itengeze iwe mzuri, vijana wa mitaani, vijana wadogo waweze kuaccess kiwanja, watu waitumie. Hivyo ndo tutaendeleza mpira. Lakini ukiangalia ati kwamba tutaleta World Cup hapa, tutaleta CHAN hapa, hivyo ndo mpira utaendelea. Tunadanganyana. Nani wa Kenya atacheza CHAN if he's not developed in the right way? Tutakuwa na watu wengine wakicheza, ama tutakuwa tunaingia kwa sababu si ni hosts, lakini hatuna quality ya kuuza pale nje.
Takuja kwa kiongozi, maanake nimemwona kwamba kidogo anatikisa kichwa, naona kwamba akubaliana nawe, lakini namleta Beki Mwamburi kabisa. Unachukuaje kauli ya Sam Mulama anasema kwamba hivi sasa tukipigania kuweza kutengeza viwanja itakuwa tusaidii, maanake bado kuna lazima tupige msasa vipaji mashinani, viwanja kila eneo katika kaunti 47, vijana wajitume, alafu baadaye ndio tuwapeleke katika nyuga za kimataifa.
Nafikiri nitakubaliana na Mulama kwa sababu kukuza talanta pale mashinani, kwa sababu yule kijana amechipukia, amependa mchezo wa soka, lakini sasa hajapata zile facilities za kuweza kumwezesha kuweza kugundua talanta yake. Na ukiangalia ni kwamba kutengeneza vile viwanja ambavyo kwamba vitakuwa vina create nafasi kwa yule kijana ambaye kwamba anapenda soka kuweza kucheza ni jambo muhimu sana. Lakini vile vile pia nafikiri kama mbunge alivyozungumza ni kwamba nafikiri itakuwa ni muhimu kuweza kutengeneza kiwanja cha hadhi. Juzi nilikuwa katika uwanja ule wa Kasarani kuweza kufuatilia mechi ya Gor Mahia ilipokuwa anacheza dhidi ya Yanga na hali kadhalika mechi ya Mashemegi ambayo kwamba ilikuwa imechezwa. Ukiangalia ni kwamba ndio uwanja wa Kasarani ni uwanja ambao kwamba una hadhi, lakini angalia baadhi ya facilities ambazo ziko ndani. Ukiangalia vile vile pia kule kutunza ule uwanja, kuna hata ukiangalia katika sehemu za chooni pale, ukiangalia kuna baadhi ya yaani ukiangalia ile yale mazingira hayapendezi vizuri sana. Angalia katika uwanja wa City, uwanja ambao kwamba ulikuwa ukichezewa katika miaka 4 iliyopita ulikuwa katika hali ambayo kwamba si nzuri vile, lakini kidogo ulikuwa unaonekana. Lakini sasa hivi ukiangalia ni kwamba lile zulia la kubuni kusema kweli haliko katika hali, imeisha kabisa.
Imeisha.
Uwanja wenyewe ukiangalia kwamba wakati ambapo kwamba tulikuwa tunasubiri michuano ya CHAN ambapo kwamba ulikuwa na uwezo wa kuandaliwa katika taifa la Kenya, shughuli za kuweza kukarabati zilikuwa zinaendelea, lakini tazama sasa hivi wakati ambapo kwamba CHAN iliweza kuondolewa nchini Kenya, ile shughuli ambapo kwamba kukarabati ule uwanja kidogo ilianza kuwa lele mama, ilianza kujivutavuta. Kwa hivyo nafikiri ni wakati muhimu, na zile ahadi ambazo kwamba zinawekwa kwamba viwanja vitano vingejengwa vya hadhi, viko wapi vile viwanja? Mheshimiwa amesema kwamba kuna mipango ambayo kwamba inafanywa, walienda kule nchini Urusi kuangalia viwanja, Luzhniki kiwanja kizuri kufananisha na nchini Kenya. Mipango inapigwa kwa karatasi, lakini sasa kutekelezwa ndilo jambo ambalo kwamba tunataka kuona kama wadau wa soka. Je, hivi viwanja hata kama ni viwili vitatu, viwanja vitatu vyenye hadhi ambayo ni kubwa zaidi, ambayo ukiingia pale mwenyewe kuna mbinu vizuri sana, kuna sehemu ya kuegesha magari ambayo ipo pale, utaegesha magari, watu wakitoka katika uwanja wasije wakakanyagana. Nafikiri ni vitu ambavyo kwamba vinafaa kutiliwa shime na vile vile pia kufaa kujifunga kibwebwe kama uongozi wa serikali, kwa sababu vijana wetu Ambani amepiga soka kwa miaka mingi zaidi. Oyugi ni mzee wa kazi ambaye kwamba tumemtazama, lakini ukiangalia ni kwamba mjukuu wake amekuwa mpaka sasa hivi anapiga soka lakini hapati zile.